MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia jinsi ya kudhibiti lehemu kwa njia rahisi kabisa kupita hata za mwanzo nilizozifundisha. Nimefundisha njia ya kwanza, nimefundisha njia ya pili, na leo nataka nikuelekeze njia ya tatu na ya mwisho. Zote hizi ukifeli ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi itakufaa zaidi. Tunapozungumzia lehemu, maana yake ni mafuta mabaya ndani ya mwili. Kuna bad and good cholesterol. Sasa mafuta mabaya inabidi uyadhibiti kwa njia simple kabisa. Njia ambayo nataka nikuelekeze ni kinywaji cha kiini cha ngano. Tunasema hii ni juisi ya kiini cha ngano. Kiini cha ngano maana yake kinasaidia jinsi utakapokuwa unatengeneza juisi ya kiini cha ngano ama majani ya ngano natengeneza. Sasa jinsi ya kuitengeneza hii, kitu cha kwanza inabidi uwe na viini vya ngano. Hatua ya kwanza kabisa. Lakini tunaenda hatua namba inayoanza sasa, ukaona tayari na material yako. Inabidi unapanda kiini cha ngano ili kiote. Simple. Unapanda, unatafuta sehemu fulani unatengeneza, unapanda vizuri kabisa. Ili kifanyaje sasa ili kiweze kuota. Waweza kutumia pia kipandia mbegu. Vivyo vipandia mbegu maalum kabisa ukapanda vile viini vya ngano. Sasa namba mbili, unaweka nafaka zako sasa kwenye chombo chenye udongo na funika kwa kitambaa, alafu na kuna mwagilia mara mbili kwa siku. Kama unavyootesha tu mimea mingine, unaotesha kwanza. Shaotesha na kuna mwagilia, unafunika kwa kitambaa na kuna mwagilia asubuhi na jioni mara mbili kwa siku. Hatua ya tatu, unasubiri angalau siku 10 wai ili kikue kufikia sentimita 10 hadi sentimita 15. Kishafikia level ile, waweza kuvuna yale majani. Kisha kuvuna yale majani, maana yake tunaenda kutengeneza sasa kinywaji chetu ama juisi yetu. Tayari umeshavuna, umeshaotesha, imekuwa, umevuna. Sasa ukishavuna sasa unaweza kuvuna. Chukulia umeshayavuna majani yako ya kiini cha ngano. Ushayavuna, unaweka kwenye bakuli la kupondea. Una hatua, unaendelea ziponde ili kupata juisi, kisha chuja kwa kitambaa cha kuchujia. Unaona simple, unaotesha, unasubiri, unaotesha, unamwagilia, unasubiri, baada hapo unavuna. Ukishavuna unakuwa ponda ponda katika bakuli maalum. Hapo ponda ponda unakuwa unaongeza maji kidogo, alafu unatengeneza juice ambayo unakuwa unakunywa asubuhi, jioni, na kwa inatumika kama kifungua kinywa ama tunasema kituliza njaa. Unaweza ukatumia kwa staili kama hiyo. Sasa kwenye kuongeza ladha hapa unaweza ukatumia kama ilivyo ama ukaongeza stevia ambayo haina kalori ili kusaidia wewe kujikuta hauongezi tena lehemu zingine. Hii ni njia rahisi kabisa. Hata ukiacha hata moja na mbili, lakini hii ni very simple kabisa, mtu anaweza akaitumia, mtu yoyote kabisa aliyedhamiria kubalance ile ongezeko la lehemu ndani ya mwili ama mwili wake kukaa katika hali ya kawaida. Kumbuka lehemu inapoongezeka ndani ya mwili inapelekea madhara mengi sana ya kiafya, ambayo ni kesi nikianza kuelezea maana yake utajikuta ni somo tena jingine ndani ya somo. Hii ni njia rahisi kabisa ambayo unaweza ukaitumia, kinywaji cha juisi cha kiini cha ngano. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi huwa tuna upload video daily ambavyo vinafundisha jinsi gani ya kuishi maisha yenye raha zaidi na afya kiujumla ikawa katika hali ya mfumo wa kawaida. Basi komenti ulichojifunza ili nami ninapofuatilia komenti zako niweze kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.